Yes, mambo vipi? Nimekuwa nikiulizwa sana kuhusu Feisal Salum, swala lake la kutua kwenye klabu ya Simba. Ni swali ambalo halikwepeki kwa mchambuzi yote. Feisal vipi anakwenda Simba? Feisal vipi anakwenda Simba? Feisal vipi? Limekuwa swali ambalo common. Lakini ukweli ninaotaka niwaambie, nilishawahi kutoa taarifa nyuma kwamba Feisal kweli anakwenda Simba kutokana na taarifa za awali zilikuwa na asilimia isiyopungua 70 mpaka 80 Feisal kutua kwenye klabu ya Simba. Lakini kitu kikubwa kilichokuja kuharibu dili la Feisal kwenda Simba ni kocha mkuu wa Azam Ibenge. Baada ya kusajiliwa kwa Ibenge, ndio mambo yote ya Feisal kwenda kwenye klabu ya Simba yakaishia hapo. Kwa nini? Baada ya kocha Ibenge kutua kwenye klabu ya Azam, moja ya sharti yake kubwa kwenye uongozi wa Azam aliwaambia, fanyeni yote mnaofanya, lakini nahitaji Feisal Salum abaki kwenye kikosi. Yaani yote mnaofanya fanyeni, lakini Feisal bado nina kazi naye. Timu ambayo naitengeneza nataka imzunguke Feisal. Kwa maana hiyo, viongozi fanyeni mnachofanya, lakini Feisal namhitaji. Sasa wakati anasema hivyo, Simba walikuwa wapo kwenye prosesi za kuhitimisha kumsajili Feisal, na walikuwa wanataka kupitia kwenye mgongo wa Feisal kununua mkataba wake, kwa sababu kuna kipengele kwenye mkataba wake Feisal, kama atataka kununua mkataba wake inabidi awalipe Azam bilioni 1. Kwa maana Feisal alikuwa yupo tayari achukue pesa kwa Simba bilioni 1 ajiingizie kwenye akaunti ya Azam, awambie nimenunua mkataba wangu. Lakini Feisal baada ya kumwona kocha Ibenge na akitizama status ya Ibenge ni kubwa, akaona ni kwamba ni vigumu kwa sasa kuondoka kwa sababu tayari yupo mtu ambaye, yupo kocha ambaye ana status kubwa ambayo inaweza mimi kanifikisha sehemu pazuri. Kwa hiyo yupo mtu sahihi ambaye anaweza kumfikisha sehemu nyingine. Kwa maana kutokana na isu kama hiyo, akafikiria na yeye akaona kama kuna mwanga kidogo wa kwenda mbele, na akaamua kwamba okay, yes, ngoja tufanye kazi. Kwa maana hiyo sababu kubwa ni Ibenge kumtaka bwana mdogo abaki aendelee kufanya naye kazi. Na unajua Azam sasa hivi star wao ni Feisal Salum, wanaongelewa Azam kupitia Feisal Salum. Kwa maana wakimkosa Feisal Salum inakuwa hata ngumu Azam kuongelewa. Brand ya Feisal ni kubwa, kwa maana Azam wenyewe wanaitumia brand ya Azam, ya nani, ya Feisal. Ukiacha kutangaza bidhaa za Azam hata kwenye timu. Kwa maana hiyo ugumu umekuwa huo, na ukweli ni kwamba Feisal mpaka mkataba wake uishe ndio anaweza kuondoka, ambao ni msimu ujao. Kwa sasa hivi ukweli wa mambo, ukweli kutoka vyanzo vya kuaminika, Feisal atabaki kwenye klabu ya Azam mpaka mkataba wake utapokwisha, labda agomee kuongeza mkataba, japo nimesikia Azam wameandaa ofa kubwa ya kumbakisha tena Feisal, kwamba mkataba akimaliza wakae chini waweze kumpa ofa nyingine. Sasa ofa za Azam zinakuwa kubwa sana. Azam kutoa mshahara milioni 50 sio tatizo, na tena unalipwa on time, kama Jumamosi ni Jumamosi. Kwa maana hiyo naona ugumu wa Feisal kwenda kwenye klabu ya Simba, lakini Simba focus na wachezaji wengine. Wachezaji wengine wapo wengi tu, wachezaji wapo wengi. Ni wavivu tu wenyewe kukaa chini kufanya scout ya kutosha na kujua yes, mchezaji gani anastahili kuchezea Simba basi.
Pesa ipo, Mo anayo pesa. Tena Mo ni tajiri kuliko hata Azam. Unashindwaje kumpata mchezaji? Waende huko Morocco, ha? Waende Tunisia huko, waende Algeria huko, wakachukue kifaa waweke pale basi. Lakini kwa ishu ya Faisal, nawaambia ukweli, Faisal haiwezekani tena. Faisal haiwezekani tena kutoa kwenye klabu ya Simba, labda mkataba wake ukiisha, lakini kwa sasa Faisal haiwezekani. Kocha Ibenge bado anamhitaji, bado ana shida naye kubwa, kwa maana ni ngumu sana kumpata Faisal Salum. Kwa maana hiyo ndio hivyo, Faisal atabaki tena Azam mpaka msimu ujao. Simba tafuteni mchezaji mwingine, lakini kwa Faisal hali si hali, bado Azam wana shida naye kubwa sana, kijana wao Mzanzibari huyu Faisal Salum, Fei Toto magician, anajua sema, usione anang'aniwa tu, anajua vile vile, yuko vizuri.